Kule Namibia ambako tunaelezwa kwamba makamu wa rais Samia Suluhu Hassan yupo nchini humo kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi za ushirikiano wa siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC Organ Troika, ambao utajadili hali ya siasa, ulinzi na usalama katika kanda ya SADC kwa mwaka wa Agasti 2017 hadi Agasti 2018. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano huu unaohusisha nchi tatu za SADC organ za Angola ambayo ni mwenyekiti wa sasa, Zambia akiwa makamu mwenyekiti na Tanzania mwenyekiti wa SADC organ aliyemaliza muda wake, umejadili uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa asasi ya ushirikiano wa siasa, ulinzi na usalama ya SADC. Pia umejadili changamoto za amani na usalama kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lesotho pamoja na uchaguzi mkuu katika baadhi ya nchi wanachama ambazo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Madagascar na Eswatini. Katika mkutano huu, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli ameishukuru Jumuiya ya SADC kwa kuendelea kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa kuichagua Tanzania kusimamia utengenezaji wa sanamu ya Mwalimu Nyerere katika jengo la Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Makamu wa Rais Samia Suluhu leo anaungana na viongozi wengine wa nchi wanachama wa SADC katika ufunguzi wa mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC unaofanyika kwa siku mbili mjini Windhoek, Namibia kuanzia leo, akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli.